Hivi tukio lilotokea juzi hili linanisikitisha. Na tutaanza kusaka watu wote wenye uchebe wenye ndevu. Hamza. Ah, bwana we. Mara watu wenye ndevu ndo wanaingia motoni. Ah, nanyoa. Nanyoa. Na uzee huu pamoja kama nembo yangu, lakini nitanyoa. Ah, haiwezekani. We, au wote tunaingia peponi, watanitamani. Watu rungu huyo. Hapana peponi. Watu ah.
Mzee, shikamoo. Mzee.
Baba vipi jambo?
Sawa mzee Lungu. Mbona unaongea peke yako tena?
Ah, ukiona hivyo ujue kilio cha mtu mzima, ujue kuna jambo.
Hapo unajua mimi nilikuwa sijakuona bana. Sasa akasikia mtu anaongea akasema sio mzee Lungu huyo.
Ah, nipo bwana.
Eh?
Niambie bwana.
Safi, leo siku ya mwananchi bwana.
Wananchi wangu wote nawapenda.
Eh.
Ndio maana napiga logistic hapa.
Mm.
Kuna vitu nilikuwa navizungumzia lakini siwezi nikavizungumzia wewe mwandishi mbea. Sasa hivi tumevaa ndevu akasema mwingine huyu huku.
Ah,
Ah. Kwa hiyo hivyo.
lakini mmenielewa mwananchi ambaye namaanisha?
Ah, mimi naelewa sio wananchi wangu, mimi sikukosa ni kula sikupata zote au?
Namaanisha wananchi Yanga si ndio kilele cha wiki yao leo?
Ah, Yanga. Nilikuwa sijaelewa. Najua mwananchi labda ndo na yani mwandishi wewe unanyosha viungo eti viungo maneno.
Mimi kajua naelewa.
Ah, mambo mengi nawaza tu hapa kwa kwaje mambo.
Eh.
Sielewi.
Eh.
Kila ukicha afadhali ya jana. Hivi ndugu mwandishi, sasa kuwaza kwamba itakuwaje siku moja watu wa wenye ndevu wote wakaingia wakushangaa, kumbe wenye ndevu wote wanaingia peponi. Ushakuwaza?
Hapo unajifagilia sasa.
Ah, sasa mimi nazungumza ukweli.
Eh.
Hivi eto hizi nani ndevu za Hamza zilikuwa kama zangu?
Kama wewe.
Ah, unasema
Kama wewe yani.
kweli? Kwa hiyo akiweza akasema ndugu yake.
Ndio maana akakufuata mimi, ndio nilikuwa nimeleta sema nimeanzia mbali. Nikuja kuuliza vipi mna undugu wote?
Bwana zamani. Mimi sina udugu wowote na kuanzia leo naweka bleach mbavu.
Preview.